Kipindi ambacho anafanya dawa huku ipo live, mizinga kaichanganya.
Oho.
Yaani bado awafunge miguu wachezaji wa Colombia kawafunga wa Ghana. Ile mechi ya Senegal, si umejitoa wenyewe. Benchi la ufundi halina hela, kocha anafanya manyangunyangu apate kiinua mgongo.
Ni shilingi milioni 100. Sema milioni 100.
Milioni 100.
Sema tena.
Mia.
Sema milioni 100.
Milioni 100.
Miraji unahitaji leo kwa mara ya kwanza nishikie hivi, nishikie hivi. Naomba Miraji niwapigie makofi Simba kwenye ile
Senegal. Sijui unanielewa? Alafu nenda kairudie mechi ya Cape Verde utanielewa. Alafu nenda kamwangalie kocha Cape Verde anatoka taifa gani. Ana uwezo kusema Miraji mara moja toka Mbande nenda Masaki. Toka Masaki nenda Arusha. Yanga nguvu hiyo anayo. Na hata kama utaki hapo hapo mlipokaa utapelekwa hivyo hivyo. Hata mimi naachakubaliaga kwenye mambo yao na kupostia tu. Ka mia tayari kwenye jumba la dhahabu. Nani mdau Mdau pesa zote mona za kuwalipa posho wachezaji wenzake zinaopita kwenye simu, namba iliandikwa Ibrahim Ajibu.
ya jumba la dhahabu?
Huyu alipata mavumba yule.
Steven Donald Mgimwa jezi nambari 80 na Hussein Ali Kihio jezi nambari 86 kuvaa jezi zenye namba inayozidi 70.
Kuwepo na wala kamati isingechelewesha, ingetoa maamuzi baada ya mechi kuisha, Mtibwa amumo au TRA ya mumo, alafu kwa kitendo cha kujirudia. Lakini kwa nguvu waliokuwa nao Yanga, si ndio? Milioni 100 hujawadhibu na wala kina injinia kusema sijui kuitwa kwenye kamati ile kutusangalaisha sisi. Milioni 100 Chagamba ni kweli ni nyingi kwako wewe na kwangu mimi, ila sio kwa Yanga. Hiyo mia nalipa mtu huyu.
Cape Verde ametolewa. Tuanze kwa mganga au tuanze pale kwenye kuhamisha uwanja kutoka Ulaya kuleta hapa? Changanya vibaya.
Anakuja kustuka dakika 6 za mwisho. Zishatumika dakika tatu, tatu utafanya nini? Kaenda kuchukua mpolipoli achanganya na rudi, mechi imeisha.
Yaani mpolipoli wao unasaidia nini?
Mpolipoli ukilipuka kamba. Mwajibu ana kadi tatu atakiwi dabi kucheza. TFF na bodi ya ligi wakapindua, mchezaji anaruhusiwa kuchagua mchezo.
We!
Mechi imeisha.
Akawekwa.
Mechi imeisha. Mchezaji sasa hivi haruhusiwi kuchagua mchezo.
Karibu Touchline tukiwa tunawezeshwa na KingBet. Hapa nikimaanisha kwamba kama umebetia timu tano, nne zimetiki moja ikachana, basi KingBet wanakurudishia mara 150 ya dau ambao uliweka katika mkeka huo. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Silent Sauna. Hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi, huku wakiwa na huduma kama sauna, masaji, scrub, lakini vile vile utapata huduma ya stima. Tuko pia na Twende Ride ambao hawa hivi sasa wanapatikana Morogoro pamoja na Dodoma, na usisahau ya kwamba Dar es Salaam ndio nyumbani tulikuanzia. Hawa wanakupa usafiri nafuu, salama na haraka zaidi ili kufika kwenye maeneo yako ya matukio mapema bila kuchelewa. Lakini usisahau ya kwamba ili uweze kuwa mwanachama au mwanafamilia wa Twende Ride, unachotakiwa ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana App Store ama Play Store. Mara baada ya hapo unatakiwa kujiunga na kujisajili kupitia namba yako ya simu. Baada ya hapo ni mwanafamilia rasmi ambaye unatakiwa kuanza kufaidi huduma za Twende Ride. Niko na Miraji mara moja. Wakati jana anazungumza naye alisema ya kwamba uwanja ambao Ghana anachezea na Colombia umesogezwa, umeletwa Accra Ghana, umetolewa Ulaya ukaletwa hapa. Miraji, sikiliza kamba zako, sikiliza uongo wako. Uwanja ambao Ghana anachezea mechi ya mtoano hatua ya 32 bora anaocheza na Colombia, mliuhamisha kutoka Ulaya mkauleta Ghana, mkauseti, piga kona, funga hapa, wametolewa Ghana. Ukitoka huko mganga wako alikutabiria kwamba Cape Verde anamtoa Argentina, katoka yeye Cape Verde. Kabla hatujaanza kwanza, mchango unaendeleaje? Hizo ni kesi ambazo unatakiwa kujibu.
Mchango alhamdulillah tunaenda vizuri Chagamba.
Ndio.
Namshukuru sana sister yangu Mama Joshua.
Ndio.
Amefanya kitu kikubwa sana.
Sawa.
Kitoa sana.
Ndio.
Unajua Chagamba, sisi kwenye familia yetu wanawake wapo.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Lakini Mama Joshua anaguswa sana na ili tukio.
Ndio.
Anaguswa sana na ili tukio. Na ukiangalia jinsi anavyojitoa.
Ndio.
Chagamba, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na amjalie afya njema na ampatie kipato kilichokuwa kikubwa zaidi ya kikubwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu anajitoa zaidi ya kujitoa Chagamba.
Ndio.
Ushanielewa? Ndio maana nikakwambia hivi, tunao wanawake kwenye familia yetu. Lakini Mama Joshua kwenye hili jambo anajitoa kwa zidi wenzake.
Kwa hiyo lazima tumuombee kheri. Kwa hiyo sister yangu Mama Joshua, Mwenyezi Mungu amuweke. Amuweke. Jana akafanya kitu kikubwa sana na anasema mara moja hapo bado sijamaliza, niombeni kheri.
Ndio.
Unaelewa? Anatoka United States of America.
Ndio.
Na mwanafamilia mwingine Zidi. Zidi anafanya kitu kikubwa sana. Jana aliguswa na ile issue ambayo tulizungumzia magodoro, na aliguswa sana na ile issue ya vitanda.
Ndio.
Yeye amejitolea pesa ya magodoro 6.
Ndio.
Yale ambayo yanauzwa 50,000 50,000. Kuna magodoro fulani Yanauzwa 50,000, unajua yale.
Madogo madogo hivi.
Yeye kajitolea kiasi cha kununuliwa magodoro 6.
6.
Mwenyezi Mungu amuweke. Amuweke Chagamba.
Mimi niko na rafiki yangu
Chagamba, mimi ndo napokea hivyo vitu.
Ndio.
Mpaka nakwambia Mwenyezi Mungu amuweke. Wapo Chagamba watu ambao hawana kipato lakini wana mawazo makubwa sana.
Ndio.
Na wala hawahitaji kutaja kwenye maiki yako, hawataki. Ushanielewa? Kwa hiyo tunawaombea dua wote. Ushanielewa? Lakini ndugu yangu Zidi, tambua Chagamba ni mara ya pili anarudi.
Sawa sawa.
Ni mara
Anarudi mara ya pili.
Ni mara ya pili anarudi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amweke Chagamba. African Joy wamesema watatuma mwakilishi katika siku ya tukio.
Ndio. Sawa sawa. Kutoka South Africa.
Kutoka South Africa watatuma mwakilishi.
Ndio.
Kutoka African Joy atakuja kuwakilisha. Na tukio letu kamati imekaa chini, imepitisha mwezi wa 8 tarehe 2.
Mwezi wa 8 tarehe 2 ndio tukio letu linaenda kufanyika.
Itakuwa siku ya Jumapili.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu atujalie afya njema.
Ndio.
Atujalie umri mrefu.
Ndio.
Ili siku ya tukio Chagamba tuwepo wanafamilia wote. Na kitu kikubwa ambacho tunawaomba wanafamilia, kwa sababu tunapokutana tunafanya vile vile kikao cha familia ili ndio tunafungua msimu unaofuata. Alafu vile vile umeona kituo cha Safina wametuomba Chagamba, wanahitaji vile vile kuongea na sisi.
Sawa sawa.
Sasa wao wametuomba, kwa hiyo lazima tupatikane wengi. Kile ambacho watachotuambia kama yesi tupitishe kwa pamoja, kama sio yesi vile vile tupitishe kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo michango Chagamba bado tupo chini, lakini alhamdulillah tunaendelea vizuri, ahadi zipo nyingi na kuna wanafamilia wanafanya kitu kizuri.
Mimi nataka nikufahamisha kwamba ukihitaji kushiriki kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima, nambari ya mawasiliano, mchango pamoja na mengineyo ni 0769434967. Hiyo ni Vodacom. Jina Miraji Hamisi mara moja taiweka hapo chini. Lakini na taarifa nyingine ambayo sitoifungua mpaka mwisho. Yuko mwanafamilia mmoja amesema kwamba yeye atadili na watu watakaokwenda kutembelea watoto yatima. Tutakapotoka kule tunatakiwa tuwe na safari moja kuelekea kwake moja kwa moja. Tusirudi nyumbani kwanza. Tukitoka kuwaona watoto tuondoke wote kwenda kwake. Ana jambo lake naye. Tukitoka huko ndo kila mmoja ataenda nyumbani. Miraji, usisaulishe. Ghana ametolewa, Cape Verde ametolewa. Tuanze kwa mganga au tuanze pale kwenye kuhamisha uwanja kutoka Ulaya kuleta hapa?
Chagamba, unajua.
Hii sasa kesi zimeanza.
Chagamba, mganga mimi mwanangu.
Ndio.
Lakini Chagamba toka tabiri ile mechi ya Uingereza.
Ndio.
Kuna matukio ya kikatili anasema kayafanya yeye.
Ndio.
Chagamba yule mwamba kanakesha TikTok.
Ndio.
Unajua mechi ya jana mimi nilikuwa nina hofu nayo, sema Ghana mimi wanangu si Afrika.
Ukajua?
Kwa hiyo lazima kwanza niwape nafasi kubwa kwa sababu wana.
Ndio.
Ushanielewa Chagamba? Wewe jana umemwona uwanjani mganga?
Mganga sijamuona.
Mganga anakesha TikTok huko. Alafu Kipindi ambacho anafanya dawa huku ipo live, mizinga kaichanganya.
Inaendelea huko TikTok. Oho.
Yaani bado afunge miguu wachezaji wa Colombia kawafunga wa Ghana.
Ngoja kwanza. Au alikuwa na mtoto mkali?
Alikuwa anabembeleza.
Alikuwa na mtoto mkali.
Ndio alikuwa anabembeleza. Sasa katika kuchanganya changanya kumbe ndo anatuua rafiki yangu.
Akachanganya. Kushoto kakakulia.
Alafu cha ajabu akwenda uwanjani ule usembe wa hivi tumeukosa.
Kwa hiyo nimegundua kwamba kweli Ghana wenyewe mlikuwa mnamtegemea yule bwana.
Aya, hiyo ipo wazi kwa sababu anajua. Yaani tulichokikosea kumkabidhi simu kali, kumweka kwenye hoteli kali,
Ndio. Mkamfungulia akaunti ya TikTok.
Na mzigo wa awali kumpa wote. Yaani bado tumpe nusu, tumempa wote. Kwa hiyo mganga yeye anaonga tu, anaenda live. Vyuma kavichanganya. Wewe umeona wachezaji wa Ghana walivyokuwa wazito.
Miraji, tukiachana na mganga wako kwa
Mwangalie Semenyo rafiki yangu, kila kikimbia rafiki yangu mguu haunyanyuki. Unajua Chagamba, ukiangalia ile mechi ya jana Ghana na Colombia, unaweza ukajiuliza hawa Ghana yaani wamepitaje group stage?
Wamefikaje hatua ya 32 bora?
Chagamba wachezaji wa Chagamba Ingekuwa Benjamin Mkapa tungesema ule mlango uliopita sio.
wazito. Walitakiwa waruke.
Hapa Yesu, unajua hapa kwetu, mlango sio. Alafu sisi tuliwaambia Chagamba, kumbe mganga rafiki yangu wewe. Yaani kaja kustuka dakika 6 za mwisho.
Ndio anashtuka.
Anakuja kustuka, basi kila kichomoa wa Amerika washafunga. Mimi nilisema jamani, huyo mnabidi tukamweke kwenye matenti, aifikirie lake na hela huyo tumpe kidogo, au kama vipi apewe posho. Asubuhi bwana, chakula chako bei gani? 10,000 ashika. Mzigo mwingine ukutegana, angefanya kazi.
Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Tumeziona timu za Afrika mbili zimepotea jana.
Ndio.
Cape Verde anaondolewa na Argentina, lakini Ghana pia ameondolewa. Kwanza tuzungumze mchezo wa Cape Verde kabla sija kuuliza swali lingine. Walichokifanya Cape Verde ulitarajia kukiona kile?
Chagamba, kiukweli mimi sikutarajia. Yaani sikutarajia. Yaani Chagamba hata kwa bahati mbaya. Unajua unaweza kusema nilitarajia lakini umeropoka kwa bahati mbaya.
Ndio.
Hata kwa bahati mbaya. Yaani ile mechi mimi nilijua inaisha kipindi cha kwanza. Yaani kipindi cha kwanza nilijua Cape Verde hamna anakula chuma mbili. Oya Chagamba. Yaani kwa mchezaji wote wa Cape Verde jana kama ametoa chozi, si ndio? Hilo chozi linamaanisha kwa nini katolewa. Chagamba, yule mchezaji Chagamba anatakiwa ajengewe sanamu.
Anatakiwa sana. Kwa nini?
Sasa Chagamba, nani aliamini kama Cape Verde angeweza kufanya kile kitu cha jana?
90.
Alafu mchezaji yeye anaamini kama ilikuwa inawezekana. Sasa huyo mtu unamuonaje? Huyo si shujaa huyo? Huyo shujaa, unajua Chagamba.
Ndio.
Yeye anatoa machozi mbele ya Messi, huyo shujaa. Sasa kama mchezaji kama huyo shujaa Chagamba, kwa nini usimwekee kumbukumbu? Chagamba, mchezo wa mpira Chagamba, asikuongopee mtu yoyote. Mchezo wa mpira Chagamba unahitaji maandalizi yaliyokuwa salama. Hayahitaji maandalizi ya samjo samjo. Na kitu kingine mimi nakwambia Chagamba. Unajua Chagamba, sisi tunatamani sana tufundishwe na Waafrika wenzetu.
Ndio.
Mona, lakini Chagamba makocha wengi mona wapa nyumbani wana mitihani Cha kwanza vipato wanavyolipwa ni vidogo sana kwa sababu tunawadharau.
miwili.
Cha pili hawana uwezo wa kujiendeleza, labda ipo hivi. Kafundisha labda East Africa, kapata cheti chake. Kipindi ambacho mashindano bado sana anatakiwa akachukue taaluma nyingine.
Ndio.
Hatuwasafirishi kwenda kuongeza ujuzi. Lakini Chagamba tungekuwa tunawasafirisha leo, kaenda Ufaransa, kaenda kusomea kozi hii, kaenda Ujerumani, kaenda kusomea kozi hii, Chagamba tungekuwa salama sana. Nenda kairudie mechi ya Ghana. Umeona? Nenda kairudie mechi ya Ivory Coast. Nenda kairudie mechi ya Senegal. Sijui unanielewa? Alafu nenda kairudie mechi ya Cape Verde utanielewa. Alafu nenda kamwangalie kocha Cape Verde anatoka taifa gani? Ni mzawa. Alafu nenda kaangalia haya mataifa niliyokutajia wanaofundishwa na wazungu. Ushanielewa? Ehe, sometimes Chagamba wazungu wanatufanyia makusudi.
Makusudi.
Wanatufanyia makusudi. Kwa sababu wanajua kabisa hii story wakiweka hawa baadaye itakuja kunitesa mimi na vizazi vyangu.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Kwa nini uliwachinja wenzako? Ushanielewa? Kaka mkubwa kutoka Domu kanikumbusha leo, kanipigia simu saa 10.
Kaka mkubwa anakupigia?
Kanipigia, kaniambia mara moja na kuunga mkono sana kwa kitu ulichokiongea kuhusu hawa makocha wa kizungu.
Kaka mkubwa akasema?
Kanipigia simu saa 10 najiandaa kuangalia mechi ya Ghana.
Mkubwa mtu wa mpira.
Ushanielewa? Kaniambia mara moja najua upo macho, ndio maana nimekupigia muda huu.
Ndio.
Mara moja kwa kitu alichokifanya Cape Verde. Kwa kitu alichokifanya Cape Verde, ni kweli mara moja makocha wa kizungu kuna vitu viwili.
Ndio.
Wanaogopa kuwekwa rekodi kubwa mbele ya wazungu wenzao au wanabeti. Mmemwona kocha Cape Verde alivyokuwa mzawa. Sasa Chagamba, angalia Senegal jinsi Senegal wametoka, umeona Chagamba, ndio vitu ambavyo nilivyokuambia.
Angalia.
Aidha kipato au uwezo mdogo kutokana na wazawa, hatuwasomeshi kwenye ile elimu ambayo ya kujichanganya mataifa mbalimbali. Sasa kocha Senegali ni mzigo.
Na ukizingatia hata ukiangalia Egypt
wewe unajua kinachomwandaa kocha Senegal?
Hapana.
Oya, Chagamba.
Yule ambaye hajalipa mzigo na
acha mzigo, kuna kitu kakifanya, alafu yule mchezaji kasanuka.
Yule alisema kwamba mimi sirudi timu ya taifa.
Kuna kitu kajua. Kuna kitu kakifanya alafu mwenzake kajua.
Lakini Miraji pia
kajua. Umeona Chagamba kitu ambacho kinachotuandama. Yaani unakuta tunaitamani kweli Chagamba tufundishe na wazawa. Lakini Chagamba unakuta uwezo wao ni mdogo. Umeona, lakini uwezo wao mdogo tunasababisha sisi wenyewe. Kwa nini hatuwaendelezi kwenye kusoma? Mfano mdogo mimi nakutolea.
Aha.
Umemwona yuko kocha wetu wa Serengeti Boys huyu?
Ndio.
Huyu ni mzawa. Ushanielewa? Na hakuna mtu ambaye alitegemea kwa kitu alichokifanya timu kwenda kucheza fainali. Na fainali yenyewe Chagamba unaona tumepoteza kwa pressure yetu sisi wenyewe.
Ndio.
Lakini ilikuwa inawezekana. Sasa Chagamba, makocha kama wale ndio wanatakiwa waendelezwe kwenye elimu.
Unawachukua wanaenda kujifunza Ufaransa, unawachukua wanaenda kujifunza Hispania, unachukua wanaenda kujifunza Uingereza kwenye miula tofauti tofauti. Wewe unavyofikiri Chagamba yule akirudi anakupa nini kwenye taifa lako?
Atakupa kitu kikubwa ambacho ni cha ushindani
Chagamba yule Chagamba kama Senegali, yani yule Chagamba kama Hispania anaiangalia kwenye TV tu. Achukue sio mazoezi yao ndo asome. Sikufichi Chagamba atadumaa na tutamchukia kwa sababu uwezo wake usogei. Kwa hiyo tunatamani kufundishwa na wazao. Hawa wazungu wanaokuja hapa Chagamba ni kweli wana uwezo mkubwa, wala sio uongo.
Taaluma yao ni kubwa.
Chagamba wana taaluma kubwa, na mpira wa kisasa wanaujua na wachezaji wa kisasa wanawajua.
mbinu nyingi,
Ila Chagamba wanapokutana na wenzao, Chagamba wewe sahau iko kitu.
Lakini Miraji, kuna mechi moja ambayo natamani tuizungumze kwa hata dakika mbili. Australia ilikuwa mechi ya kwanza kabisa kucheza na Egypt.
Ndio.
Kiukweli nimeshuhudia timu ya Afrika. Yaani inacheza na mpinzani ambaye yeye ndo anaomba mpira uishe. Australia anaomba basi hata uishe twende tukapige penalty basi.
Chagamba. Misri wanafundishwa na nani?
Hossam Hassan.
Anatoka taifa gani?
Pale pale kwao.
Morocco anafundishwa na nani?
Yule Morocco mwenzao.
Wamefuzu hawajafuzu?
Wamefuzu.
Sisi tuliobaki.
Wote mlichukua wazungu.
Burudani ladha katoa Cape Verde unaweza kusema kafuzu. Wanafundishwa na nani?
Mzawa.
Sasa unauliza nini Chagamba?
Kwa Miraji, turudi kwanza. Nafasi tulipewa 10. Tumestahili kweli kupewa 10?
Tumestahili Chagamba. Angalia Chagamba jinsi tulivyotoka. Kuna matokeo mengine Chagamba wametutoa makusudi ya wale wazungu. Na kuna matokeo mengine Chagamba sisi tumejitoa wenyewe, tumeshindwa kujitambua. Sasa kama ile mechi ya Senegal, sisi tumejitoa wenyewe. Benchi la ufundi halina hela, kocha anafanya manyangunyangu apate kiinua mgongo kwenye upande mwingine.
Mechi yenyewe ndio hiyo.
Sijui unanielewa? Sasa ile Chagamba sisi tumejitoa wenyewe ile.
Tumejitoa.
Haya, jana Ghana, mganga hayupo TikTok. Haya, fanya mandunga, fanya mandingo, fanya mandumba. Anachokifanya yeye, mandumba anachanganya, anaenda kuwafunga miguu wachezaji wake.
Mwenyewe
yuko yupo live TikTok anabembeleza mtoto wa kizungu wa mwisho. Oye, inakuwa unakuja auji. Huko anachanganya vitu.
Kumbe tunakachanganya vibaya.
Anakuja kustuka dakika 6 za mwisho. Zishatumika dakika 3, 3 utafanya nini? Kaenda kuchukua mpolipoli achanganya na rudi mechi imeisha.
Yaani mpolipoli wao unasaidia nini?
Mpolipoli ukilipuka kamba.
Kumbe mpolipoli ukilipuka kamba.
Kamba.
Kwa kila kilipua
Sasa anataka kuweka asikia pie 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 kashika kichwa.
Ai, shachelewa.
Uwanjani hajaenda.
Na trend yake Na trend yake imekatikia pale Miraji.
Watu wanamtafuta hayupo.
Yaani pale ndio kamaliza.
Chagamba.
Ndani ya siku moja katoa timu zote mbili ambazo alizitabilia.
Chagamba kwa Cape Verde kapatia. Yaani kwa Cape Verde ingawa ametoka.
Kapatia.
Mganga kapatia. Wewe Chagamba wewe. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yaani kwenye mechi ambazo Chagamba kwenye hizi hatua za mtoano kwenda 16 bora. Chagamba mechi zenye ladha ni tatu tu.
Ya kwanza Ndio.
Morocco. Umeona? Ya pili Kongo na Uingereza. Ya tatu ya Cape Verde.
Sawa.
Hizo zingine zote Chagamba mayeboyebo tu tunacheki tu. Lakini Chagamba unaona ya hapa wanamume wanapishana. Hivyo Chagamba umeiangalia vizuri mechi ya Kongo na Uingereza?
Nimeangalia hiyo.
Yaani Chagamba pale ndio utajua wazungu hawa hawataki rekodi ivunjwe mbele ya wazungu wenzao. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, kaiangalia mechi ya Morocco na Uholanzi. Afu nenda mechi ya Argentina na Cape Verde.
kaangalia moja la mechi kama
Chagamba kwenye 32 zile hizo mechi tatu ndio mechi bora. Hizi ndio mechi bora Chagamba.
Ndio.
Alafu zote Chagamba, alafu zote ni Waafrika.
zina msisimko.
Umeona tumetoa burudani.
Sawa Miraji, nataka sasa tuwatajie watu 16 bora sasa. Canada atacheza na Morocco, mechi ambayo umesema itakuwa ina burudani, si ndio? Lakini vile vile Hiyo ni leo.
Chagamba ina burudani.
Hiyo ni leo Miraji.
Yaani Chagamba, hapo Chagamba kuna ubaya ubwela, umeona? Alafu hapo Chagamba kuna ubaya ubwela namba 2. Yaani kuna ubaya ubwela namba 1, alafu kuna ubaya ubwela namba 2.
Sawa, mechi ya pili anacheza Paraguay na Ufaransa, ya tatu Brazil na Norway, Mexico atakuwa na England, Portugal atacheza na Spain, lakini vile vile USA atacheza na Belgium, Argentina na Egypt. Argentina na Egypt. Mbona tumeisha? Switzerland pamoja na Colombia. Tuachane nayo kwanza. Hii tuachane nayo. Sasa ngoja leo kwa mara ya kwanza nishikie hivi. Naomba Miraji niwapigie makofi Simba. Kwenye ile kamati ya nidhamu. Hawajatozwa chochote. Yaani hawajahusika kwenye adhabu yoyote.
Walitusahau.
Walitusahau. Lipo tukio tulilifanya.
Sawa Miraji, nataka Sio kubwa sana.
Ila sio kubwa. Ndio maana
wakaamua kuwasamehe. Sawa Miraji, nataka nikusomee taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji masaa 72 hiyo.
Sawa, twende.
Ligi Kuu NBC, mchezo nambari 233 JKT dhidi ya Young African. Sikiliza vizuri.
Nasikiliza vizuri ndugu yangu.
Unasikiliza vizuri?
Tililika tililika Chagamba.
Sawa. Klabu ya Young African imetozwa faini shilingi milioni 100. Sema milioni 100.
Milioni 100.
Sema tena Sema milioni 100.
100. Milioni 100.
Miraji unahitaji kizembe wewe.
Milioni 100 kwa heshima hiyo.
Haya. Milioni 100 kwa kosa la wachezaji na maofisa wake wa ufundi kutotumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Badala yake walitumia nyumba iliyo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara kinyume na matakwa ya kanuni. Taarifa sasa. Katika hatua nyingine, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF rais wa Young African Hersi Saidi na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andre Mtine ili kutoa maelezo ya msingi kutokana na makosa ya kujirudia ya uvunjifu wa kanuni inayotakiwa timu kutumia vyumba rasmi vya kuvalia kwenye uwanja wa mchezo husika. Miraji, tunaizungumzia milioni 100.
Milioni 100 Chagamba ni kweli ni nyingi kwako wewe na kwangu mimi, ila sio kwa Yanga. Hiyo 100 analipa mtu na ni mshabiki.
mmoja
Mtu Chagamba, yeye ni Yanga kwenye jambo lao.
analipa mshabiki.
Umkute mwanasiasa, umkute tajiri mbele ya Yanga yake, au mwambii kitu.
Mtu mmoja
tena ndo anapenda ajulikane
kwamba yeye ndo akatoa huo mzigo.
Anapenda dunia imjue
kwamba yeye ndo katoa mzigo.
Sijui unanielewa? Chagamba ipo hivi. Hiyo milioni 100 Chagamba, Yanga wala hujawakomoa na wala Yanga hujawazuia wasifanye. Chagamba, unajua Chagamba kuna vitu vingine Chagamba. Ukiongea tafsiri Chagamba zinakuja tofauti. Ushanielewa?
Ndio.
Watu watafika mbali, mara moja una chuki na mtu fulani, mara moja una chuki, lakini Chagamba kwa maslahi ya mpira wetu, kwa maslahi ya hawa viongozi wetu, watu ambao wanaenda kukutana nao huko nje, ili Chagamba kwenda kujifunza vitu mbalimbali, kuja kuokoa soka letu.
Ndio.
Chagamba, hii ni hatari sana kweli, mimi nakwambia Chagamba, hii ni hatari Chagamba.
hii ni hatari,
Hivyo Chagamba tujiulize tu Chagamba, yaani Chagamba tujiulize kwa muda mfupi sana Chagamba.
Ndio.
Si ndio? Chagamba tumepata ugeni wa ghafla. Ushanielewa? Na hao viongozi wa juu wa Yanga wana vyeo vikubwa sana huko Kafu. Haya, wamekuja wageni wa Kafu kuja kutembelea dabi yetu, si ndio? Kiongozi namba moja, umeona, kwenye bara la Afrika ngazi ya vilabu, tunakuja kucheki dabi yako.
Ndio.
Wanamkuta mstari wa mbele anapeleka ubaya ubwela. Unajua Chagamba, Mimi sina uhakika na haya mambo yanayosemekana kwa sababu hakuna hata siku moja Chagamba tumeletewa ushahidi au tumeona timu imeadhibiwa kwa kupuliza dawa kwenye vyumba.
jumba la adhabu.
Hatujawahi kusikia.
Ndio.
Si ndio?
Kila mmoja anaitumia kama tetesi.
Tunatumia kama tetesi. Sasa Chagamba, tunapata uhakika gani au ushahidi gani, si ndio? Kwa hivi vitu, si ndio Chagamba, ni kama ni kweli
kwamba upulizaji wa dawa.
Kwa sababu Yanga watajitetea bwana, vyumba vilikuwa ubaya ubwela, pale kuna wakaguzi, pale kuna madaktari. Chagamba wametuthibitishia ni kweli, na hata kama ni kweli tushaona Benjamin Mkapa dabi Yanga wamefika vyumba vyao havielewi, wamekuja wale wakaguzi, kweli ile harufu hawaielewi, wakasema sisi tunaendelea kuifuatilia, nyinyi kakaini pale, lakini hawakuwatoa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Unataka kuniambia Meja mule mule ndani hakuna sehemu ambayo tofauti na nje? Labda Yanga wanavyohisi kuna vitu vibaya kwenye vyumba vyao.
Kwamba akaongea na maofisa wa mchezo.
Bwana, sisi vyumba vyetu hatuvielewi, si ndio? Mnatusaidiaje? Hakuna sehemu nyingine.
Kama muamini njooni muangalie.
Hakuna sehemu nyingine. Chagamba kiukweli, kiukweli Chagamba, hivi vitu tunavisikia tetesi. Kwa sababu tumeona mechi ya TRA na Azam.
Ndio.
Azam wamelalamika. Wamelalamika wachezaji kuumwa vichwa, wachezaji wanaharisha, matumbo haeleweki eleweki, lakini Chagamba hakuna majibu tulioletewa.
Si ndio? Kwa hiyo hata sisi tunayo haki kumkatalia Yanga kama bwana hizo ni tetesi, si ndio? Kama ni tetesi, si ndio? Sisi tunataka majibu kutoka kwa wale wakaguzi wa mchezo. Haya, Chagamba umeenda kwenye lile tenti, si ndio Chagamba? Chagamba, sisi tunaamini vipi kama kule ni salama? Tuulizane Tunaamini vipi kama kule ni salama?
Usalama wa kule ambako watu wameenda.
Haya Chagamba, tunakushuku, si ndio? Wakaguzi waje kwenye tenti, watoke nje ya uwanja waje kukagua kwenye tenti. Chagamba, kweli mpira wetu Chagamba upo hivyo? Sawa. Dakika 90 tunahisi Chagamba hii sio pumzi yake. Huyu kuna kitu kakitumia. Si ndio? Tunahisi, si ndio? Miraji mara moja hapana. Huu sio ubora wake. Kuna kitu kakitumia. Kwa hiyo Miraji mara moja afuatwe kwenye tenti.
Akapimiwa kwenye jumba la adhabu.
Kwa sababu huko mimi sitaki kwenda huko mnaponiita nyinyi, mimi sitaki, ndo tumekataa, ndo maana kwenye tenti. Sasa kama mnanihitaji mimi, maona kunipima kwa jinsi mnavyonihisi, njoni kwenye tenti. Chagamba. Kweli Chagamba, tutalaumiwa sisi tukihisi Yanga kuna kitu kibaya anakifanya kwenye tenti.
Kama vile ambavyo hata wao walihisi kwamba kuna kitu kibaya waliwekewa.
Ndio maana mimi Chagamba, mimi siwezi Chagamba kubadilisha kauli yangu.
Ndio.
Siwezi kuibadilisha.
Ipi hiyo?
Yaani hata kama watu watanitafsiri vibaya, acha wanitafsiri vibaya. Mimi kama ningekuwa kiongozi wa Simba, si ndio? Mchezo wa mwisho, si ndio? Simba mona na Kino Crane. Mona Yanga na JKT, si ndio?
JKT.
Kwa matukio alofanya Yanga, kama mimi kiongozi wa Simba ningeajua mapema kabla mchezo wangu kuanza, mimi nisingecheza mchezo wa Kino Crane. Kweli.
Sababu ya kutokucheza?
Sasa Chagamba, tunachezaje wakati kuna timu ambayo inafanya vitu tofauti afu hatujui kama wanafanya vitu ambavyo halali ya mpira?
Yaani kwamba una wasiwasi hata vile wanavyofanya sio halali.
Je, kama wanatumia vitu ambavyo yani haviruhusiwi zaidi ya kuruhusiwa kwenye mchezo wa mpira, ambavyo adhabu yake yani kama ni kweli adhabu yake timu ifutwe au kushushwa daraja. Sasa kama wanatumia hivyo vitu, sasa kwa nini sisi tunacheza mpira huko?
Lakini Miraji, kuna jambo hapa
Kwa nini sisi tunacheza mpira? Chagamba ndo tunarudi pale pale. Yanga kuwapiga faini milioni 100. Unaweza kukuta sasa hivi kwanza milioni 100 yenyewe Yanga naweza kusema deni lao walikuwa wanaodai ndo wameenda kulipa.
Limekatwa.
Kwa sababu tumeona hapa katikati kuna manyangunyangu yalitokea hapa. Yanga wakasema kwanza tunawadai au bodi ya ligi, si TFF tunawadai, si umekumbuka Chagamba?
Ndio.
Basi ndio washapigia na mahesabu kule, kwa sababu hawakutuletea mrejesho kama walilipwa ile hela. Kama hawajalipwa, kateni.
Kwamba malizeni huko.
Bei gani mnatudai? Milioni 100 sana lipa na solo Yanga hiyo.
Yaani na Solo ndo alipia milioni 1.
Sasa kama imebaki milioni 1, wewe na solo kwa Yanga yake itamshinda hiyo.
Miraji, Tuzungumze kitu kimoja Miraji. Mchezo ambao walikuwa wanacheza na ninyi dabi, Yanga walitoka wakaenda kubadilishia nguo nyumba ile ile. Ile tuseme kwamba ndo wamekutwa na kitu ambacho ni dharura, wakakimbilia pale. Lakini mchezo wa pili ile ilikuwa ni dhamira Miraji. Tunazungumzia kitu ambacho mtu alipanga kukifanya. Na ndio maana ule mchezo wa kwanza hatukuona wao wameonyesha ile nyumba. Lakini mchezo wa JKT walikuonyesha kabisa wanatoka wanaingia, wanatoka ndani ya nyumba wanaenda kule walikokuwa wanatakiwa kwenda. Maana yake wa kwanza ilikuwa kama magendo, ila hii ya pili wamefanya kitu ambacho walikidhamiria. Unahisi Miraji faini peke yake inatosha?
Chagamba, hivyo umenielewa? Yaani faini, si ndio? Umeona hawa viongozi wa Yanga wanasema sijui wameitwa kwenye kamati ya maadili.
Bila shaka walijiandaa faini itakuwepo.
Chagamba, hiyo ni Samjo. Nakwambia hiyo ni Samjo. Hata wakiitwa kwenye kamati ya maadili hakuna chochote kinachoendelea, kwa sababu bodi ya ligi na TFF hawana uwezo wa kuadhibu wale viongozi wa Yanga. Hawana. Hawana Hawana.
uwezo wa kuadhibu.
Yaani tuseme tutumie sheria kosa la kwanza na kosa la pili. Labda injinia usijihusishe na mchezo wa mpira miezi miwili. Hawana na hatokuwa nao. Mimi nakwambia Chagamba, nisikilize. Yanga na nguvu zaidi ya nguvu unayojua wewe. Ushasoma Yanga anao uwezo kusema Miraji mara moja toka Mbande nenda Masaki, toka Masaki nenda Arusha. Yanga nguvu hiyo anayo. Na hata kama utaki hapo hapo mlipokaa utapelekwa hivyo hivyo, hata kwa usalama, hata kama sio kwa usalama. Nguvu hiyo Yanga anayo. Ile ni samjo tu sisi kutuona, yani kutusangalaisha. Kama wameitwa kina ile ni samjo. Yaani bodi ya ligi TFF hawana uwezo kwa hukumu Yanga kwa kitu chochote. Hawana.
Si hukumu ile milioni 100.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba nakwambia ukweli. Haya manyangunyangu yangetokea Kenya. Tumeona juzi mchezo wa Kenya Police Chagamba, wamecheza na Tusker, si ndio? Chagamba unaona kabisa ukubwa waliokuwa nao Kenya Police.
Umeona viongozi wakubwa wa Kenya Polisi, lakini Chagamba viongozi wa Kenya Polisi, Chagamba wale ni viongozi wa boli. Wewe umeona wametumia vyeo vyao kwenye mchezo wa mpira?
Hapana, hapana.
Yaani wewe kwa ukubwa wa viongozi wa Kenya Polisi wangekuwa Tanzania fainali hiyo wangepoteza, lakini walisema acha mpira uongee, wala hakutumia vyeo vyao, si ndio?
Waseme ya kwamba wanatumia ukubwa wao, haingekuwa ngumu. Uongee wenyewe.
Vyeo vyao Chagamba, umeona nje ya mpira.
Wanavitumia nje ya mpira.
Lakini Chagamba Tanzania ile haitokei na haitokuja kutokea. Yaani kiongozi mkubwa, unajua Chagamba kiongozi wa Kenya Polisi ujue ni raia namba 4 ujue.
Raia namba 4 taifa zima.
Lakini Chagamba mimi na wewe Chagamba tumeshuhudia mpaka tunamuuliza mkuu, kweli umepoteza fainali?
Kweli mechi vipi?
Anakwambia mara moja mpira umeamua.
Inabidi tusajili, tulikuwa tuna kikosi dhaifu.
Ushanielewa? Hawakutaka kutumia madaraka yao kwenye mchezo wa mpira. Lakini hapa Chagamba madaraka yanatumika kwenye mpira wetu. Ndio maana nikakwambiaje, kwa nguvu waliokuwa nao Yanga, wanao uwezo Miraji mara moja kumpeleka sehemu yoyote akaishi.
Ila kuna
Hiyo kwa heri, hiyo kwa shari.
ile mechi nakumbuka kuna matukio matatu.
Sijui unaendelea Chagamba. Ndio narudi pale pale. Chagamba kwa haya manyangunyangu waliofanya Yanga. Nchi ya mpira, nchi ya mpira. Chagamba sasa hivi nahisi Yanga hata kwenye ulimwengu wa mpira tushaisahau. Hivyo mimi nakutolea mfano mdogo. Mfano mdogo nakutolea. Nahisi kama sio stendi hawa wa Mwanza wa nani atoto. Kuna mechi moja ligi daraja ya kwanza nahisi kama sio la kwanza la pili hawakwenda uwanjani, walishushwa mpaka daraja la 4.
La 4 huko.
Walishushwa mpaka daraja la 4. Sijui unaelewa? Sasa ndo tuchukulie mfano mdogo TRA pale Sheikh Amri Abeid. Si ndio? Wacheze na Yanga au na Simba, si ndio? Nguo waende kubadilishia nje. Wao wangekuwa kwenye ligi ya?
Yani ingekuwa kwa TRA.
Ingekuwa TRA pale Sheikh Amri Abeid, si ndio? Au Mtibwa Sugar pale kwao pale Manungu, ndio uwanja wao, nguo wameenda kubadilishia kwenye mashamba ya mua kule kwao polini kule.
Ndio.
Mda mchezo ndo wameingia uwanjani. Wangekuwa kwenye ligi?
Hiyo tungesubiri kamati ya masaa 72.
Yaani wale hakuna, wasingekuwepo. Na wala kamati isingechelewesha. Ingetoa maamuzi baada ya mechi kuisha, Mtibwa amumo au TRA amumo, alafu kwa kitendo cha kujirudia. Lakini kwa nguvu waliokuwa nao Yanga, si ndio? Milioni 100 hujawadhibu, na wala kina injinia kusema sijui kuitwa kwenye kamati ile kutusangalaisha sisi, wala wale hawajaitwa.
Ile
Na hata kama wakienda wanaenda kugongea na cheazi tukawa ya Mugabo, gonga baba ka. Vipi ubingwa mtamu? Mtamu sana ubingwa. Mwakani kama kawaida 6 zinaendelea. Basi poa. Kwa hiyo ligi mnapanga lini? Tunatarajia tarehe mwezi wa 8 tarehe 24 mtaanza. Mnataka kuanza da au mkoani? Tuanze da, tuanze da.
ndio hivyo. Sawa.
Sijui unanielewa Chagamba.
Nimekupata.
Yaani Chagamba mimi nakwambia hivi. Yaani umeviona? Na mimi ukitaka kuamini ninachokwambia. Si tunaanza ligi, si kuna kanuni zinawekwa, hautokuta kanuni mtu kufanya kitendo kama kile kupola pointi 3, kwa sababu anajua Simba naye atakuja kufanya. Utasikia tu viongozi watafungiwa kwenye kanuni, umeona, au faini labda itajielekeza labda milioni 300 200. Sasa kwa Simba na Yanga milioni 300 200. Chagamba.
Hata Miraji mara moja.
Wakati ndege sasa hivi hapo, ndege hapo terminal 2, ndege kuwapeleka watu Pemba zimejaa. Hakuna hata siti ya bahati mbaya.
Watu washabuka.
Watu washa booking zaidi ya kubooking. Angalia Bakhresa miboti yake inavyopishana. Simba na Yanga hao waenda kufuata burudani yao. Waona wajua wale. Pesa wanayo kwenye mapenzi yao.
Ila milioni
Chagamba wewe milioni 100 nalipa muda huyu. Si utapostia kwa au mimi nachokubali Yanga kwenye mambo yao.
Ila mimi nasojia kwanza kile walikuwa shajipanga kile.
Mimi nachokubali Yanga kwenye mambo yao na kupostia tu. Ka mia tayari kwenye jumba la dhahabu. Nani mdau?
Bili ya jumba la dhahabu.
Mdau kutoka Korea. Kuna mwanetu anatoka, kuna mwanafamilia anatoka South Korea Chagamba.
Yanga huyo.
Huyo baya bwela. Anatoka South Korea.
Nikajua Yanga.
Mwanetu anaitwa Nasri. Mwanafamilia na yeye atatia jambo kwenye mchango wetu watoto yatima.
Ndio.
Ushanielewa Chagamba?
Sawa.
Kwa hiyo Chagamba ndo tunarudi pale pale. Viongozi wetu wanapata fursa ya mpira kwenda kutuletea mabadiliko ya mpira. Ndio maana nikakwambia hivi Chagamba, umeona ligi hii? Ukiangalia ligi hii Chagamba, yani kwenye uchezaji ligi imeshuka sana.
Kwenye matukio ya ajabu ajabu yamepanda. Kwa sababu ukiangalia sisi Simba tumepigana mara ngapi uwanjani?
Sawa Miraji, Ngoja kwanza.
Adhabu za kufungiwa mashabiki mara ngapi?
Hapa kama kuna adhabu yenu hapa.
Ipi?
Mchezo namba 234. Simba 1 KMC 0. Klabu ya KMC kumbe sio nyie. Ni KMC bwana.
Ah, hiyo KMC wangewaacha tu.
Sijazoea.
Ah, KMC wangewaacha.
Wangewaacha tu.
Wamewapiga faini ya pesa.
Imepewa onyo kali baada ya kosa wachezaji wake watatu. Wametajwa hapo pamoja na huyo kuvaa jezi namba inayozidi 70 katika mchezo.
Washapagawa wale kuwasamehe.
Miraji, ngoja nisome vizuri.
Kinokrani
Ngoja nisome vizuri. Nilikuwa sijaielewa. Iko hivi. Mechi nambari 234, Simba dhidi ya KMC. Klabu ya KMC imepewa onyo kali kwa kosa la wachezaji wake watatu. Aimari Saidi Twalibu jezi nambari 71, Steven Donald Mgimwa jezi nambari 80 na Huseni Ali Kihio jezi nambari 86 kuvaa jezi zenye namba inayozidi 70 katika mchezo taja hapo juu, kinyume na kanuni nambari 17(2). Kumbe ukivaa tu 71 kwenda mbele.
Chagamba, KMC hao tuwasamee kwanza, washapagawa.
Ah, sio wenyewe.
Chagamba, haiwezekani wewe unaishi mjini Chagamba, unamiliki uwanja kama ule pale, alafu Chagamba Kinokreni sehemu ya mpira, alafu timu inashuka daraja kizembe tu.
Sikujua kama ukivaa zaidi ya namba 70 kuna
Chagamba ile taasisi hiyo manispaa ile
Yaani ngoja. Kwanza imekuwaje yani mtu akavaa namba zaidi ya
Washapagawa. Wewe unanielewa?
Hizo namba bodi ya ligi hawazifahamu.
Kwanza unanielewa? Au hawakuvaa makusudi. Au wamepagawa. Yaani ile 71 mtu jua aliona 7 tu juu.
Aliona 7 au 17.
Aliona 7 tu, moja hajaiona.
No.
Unajua washapagawa eh? Unajua Chagamba ukiangalia kwenye mazingira Chagamba Kinokreni unajua hakutakiwa kushuka. Angalia Chagamba kwenye uzinduzi wao wa jezi.
Ndio.
Angalia kocha walioanza nawe. Angalia pre-season. Angalia wachezaji waliowasajili. Angalia Chagamba wachezaji wa Kinokreni. Je, umeona wana manyangunyangu kwenye mzigo? Hawana. Chagamba shida ni nini? Wamewasajili wakina Ibrahim Ajibu, lakini Chagamba una wasajili ambao wachezaji hawapo tayari.
Ndio.
Chagamba kwa timu yoyote sasa hivi Chagamba kimsajili Ibrahim Ajibu, jua mchezaji ambaye yupo tayari. Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana. Unajua Chagamba Ibrahim Ajibu alishai kutetemesha kwenye nchi. Yule unajua alifutiwa kadi tatu jua Chagamba sheria imebadilishwa leo baada ya mchezo ikarudi tena. Ibrahim Ajibu tunacheza na Yanga. Mchezaji ambaye tunamtegemea pale kati anatoka B. Chagamba, yani Ibrahim Ajibu kwenye ubora ule chama Chagamba ule unamtukana yule. Oya, Ibrahim Ajibu ana kadi tatu hatakiwi dabi kucheza. TFF na bodi ya ligi wakapindua, mchezaji anaruhusiwa kuchagua mchezo.
We!
Mechi imeisha. Mechi imeisha. Mchezaji sasa hivi haruhusiwi kuchagua mchezo.
We! Ngoja, yani ilikuwa Kuna sheria kabla na baada.
Ibrahim Ajibu huyo. Lakini mwangalie sasa hivi Ibrahim Ajibu maisha yake anaona tayari kashamaliza. Kwa hiyo mpira kwake yeye acheze unavyotaka wewe. Mpira anacheza anavyotaka yeye. KMC wamechukua wachezaji lakini hawakuwa tayari. Yaani hamna mimi mchezaji ananiuma kama Ibrahim Ajibu kwa sababu alipotoka namjua. Umeona, na alipokuwa nakwenda na pajua. Lakini mwangalie, angalia kiwango alichokionyesha Yanga bakuli Ibrahim Ajibu. Chagamba pesa zote umeona za kuwalipa posho wachezaji wenzake zinaopita kwenye simu, namba iliandikwa Ibrahim Ajibu. Huyu alipata mavumba yule. Hakuna mchezaji yote wa Yanga alipata mavumba kama Ibrahim Ajibu.
Lakini sasa
sijui unanielewa. Zaela Ibrahim Ajibu akikoa tu.
Anafuata. Unasemaje?
Wadau akina Papa Ndama sio akina nani wote wanaunga.
PDG Ndama sio Papa Ndama.
PDG Ndama wanaunga kwa Ibrahim Ajibu. Lakini mwangalia Ajibu hayupo tayari. KMC sasa waliwachukua wachezaji wao wanaenda kuwashusha daraja.
Nambari 71 kumbe kesi.
Sasa hiyo si hatari hao sasa wamepagawa hizo namba kuvaa makusudi hawakuziona.
86 hata kuna Ndio yule avae 86 Miraji
86 Chagamba mtu aliona 8 hiyo tatu hakuiona. Mimi sina kuchana Chagamba. Kwa hiyo Chagamba mimi ndio nakwambia Chagamba. Msimu huu soka letu limeshuka sana. Umeona? Alafu manyangunyangu ndio amepanda.
Sawa.
Kwa sababu ukitaka kuamini angalia Simba tumetozwa faini ngapi kuhusu Tofauti na msimu wote Chagamba.
Yaani ndio nimeshangaa leo hammo.
Shanaelewa? Msimu huu mashabiki tumezidi.
Umesema Miraji kwamba usipochukua ubingwa mara
Angalia Yanga.
Wana viongozi wa mpira tunajivunia, si ndio? Wanaenda kukutana na kina Infantino huko, si ndio Chagamba? Alafu angalia mambo wanaofanya.
Yaani
Yaani mimi Chagamba, kitu ambacho mimi nachokikataa, Yanga wana madaktari. Kwenye mchezo wa mpira kuna wakaguzi wa mchezo. Kuna madaktari pale pale. Umeona? Kwa ajili ya mchezo. Maana yake wakikuhisi kitu chochote hawaingiliani na timu yoyote, wanaenda kukupima. Si ndio? Chagamba nyinyi mmefika mpaka pale, si ndio? Maana haya madaktari wenu lazima wakakague, kwa sababu tumeona mchezo wa ligi uliofanyika Amani, dabi, si ndio? Simba watu wao walitangulia kwenda kutafuta Samjo, wale madaktari wakaambia hapana, wachezaji hakuna kuingia hapa. Wakarudi kwa wasimamizi wa mchezo, jamani, sisi tunaendelea na ukaguzi wenu, kaeni hapa mule mule ndani ya Amani. Baadaye majibu yalikuja kutoka Simba Samjo.
Mlikuwa mnafanya sambi.
Sio kweli, na tukapigwa adhabu, lakini tulikuwa eneo la tukio pale pale na wakaguzi wa mchezo walienda kujithibitisha. Simba tumeenda kutafuta sababu. Kwa hiyo hata Yanga walikuwa na uwezo kuingia pale, madaktari yao kuingia kwenda kujithibitisha, hii harufu sisi hapana, mnatupangia wapi?
Sawa, lakini
Wangepangiwa kwa sababu hiyo Chagamba ukikataa wanakutafutia sehemu ya dharura, alafu wao wenyewe wanaenda kukagua.
Sawa.
Wakiona hii Samjo adhabu unakuja kuikuta.
Sawa Miraji.
Lakini Chagamba hiyo jiulize. Wewe unataka kuniambia kitendo cha bahati mbaya? Alafu Chagamba, kitu ambacho mimi kinachoniuzi kwenye nchi. Chagamba, kwanza mimi nachukia sana mtu akiniita mimi mchambuzi. Yaani mimi leo naongea lili. Mimi nachukia sana mtu akiniita mchambuzi. Hata kama nina level hiyo, au hata kama mtu ananifanisha zaidi ya level hiyo, lakini mimi Chagamba napenda mtu aniite sauti ya kitaa.
Kwa nini? Sawa, sauti ya kitaa.
Ushasoma? Yani kitaa mimi nawakilisha kwenye furaha na huzuni. Mimi mtu akiniita sauti ya kitaa kwa sababu mimi ni mshabiki. Umeona, na ni mwanachama wa mnyama.
Ndio.
Kuna kipindi nasimama kwenye unyama wangu. Na ukitaka kuamini nasimama kwenye unyama wangu, omba dua leo tuue afu kesho njoo uone. Subiri Chagamba, bado sijamaliza.
Ndio.
Bado sijamaliza.
Hujamaliza.
Kitu ambacho mimi kinachonikera, wale ambao tunawaamini, si ndio? Wana vyeti, wamesomea, wamepoteza muda wao, wanaenda kuchukua nafasi zetu za ushabiki. Haiwezekani we mchambuzi, si ndio? Umeajiriwa na taasisi fulani, unaenda Chagamba kwenda kutetea kitu ambacho kwa sababu ya tumbo lako. Hautetei kwa sababu ya mpira wetu na maslahi, umeona, ya taifa na maslahi yako wewe ya kujivunia, si ndio?
Ndio.
Unaenda kuthibitisha moja kwa moja kwa kitu alichokifanyiwa Yanga, umeona, bila wewe mwenyewe kujithibitisha. Chagamba, JKT ni taasisi kubwa, umeona? Haya, twende ukatuthibitishie. Utaongea nini? Unaweza ukasema unaonewa.
Umsema ndugu yangu au?
Simsemi ndugu yako, simsemi ndugu yako. Kuna wachambuzi wameenda kuthibitisha kama kwenye vile vyumba kuna ubaya ubwela.
Mbona ndugu yangu ndo
Chagamba, kuna wasimamizi wa mchezo, si ndio? Walitakiwa tu, umeona hiyo barua aliyosoma? Chagamba, kama ingekuwa ni kweli pale wangetuandikia. Haya, JKT ndo wanasubiri hiyo barua, si ndio? Sio kweli. Haya, wamekuja. Haya baba, twende ukatuthibitishie.
kwamba kulikuwa kuna nini?
Twende ukatuthibitishie kwa sababu ya utumbo lako tu. Kwa sababu na ukuchukua nafasi zetu sisi.
Ya tumbo. Sawa sawa Miraji, sawa Miraji. Ndio.
Chagamba, sisi ni mashabiki. Yaani mimi leo hii nimsikie Dosa, nimsikie Nasoro, nimsikie Kizinga, nimsikie Godi Yanga, wamalize maneno yote kuhusu Simba. Si unajua kwa nini siwezi kwa hukumu?
Sawa.
Wana haki kwa sababu sisi ni watani na wale ni mashabiki.
Sawa.
Lakini nikimsikia mchambuzi anaenda kukusimamia kitu ambacho sio sahihi, Chagamba, mimi nagombana naye kwa sababu ni nafasi yangu. Cha pili, hatuna faida kwenye maslahi ya taifa.
Sawa Miraji. Sawa Miraji. Mimi naona unachokifanya Yanga wamepiga comeback. Nyesi mlikuwa mnapiga 10 10 10 10 10 10. Wamepiga 100.
Yanga hawana shida ya milioni 100. Yanga wala shida hiyo kamati ya maadili.
Sawa lakini sawa.
Hiyo kamati ya maadili hiyo Yanga anaenda kuangalia ratiba yake tu ya msimu unaoanza. Kaitwa akaiangalia ratiba yake.
Sawa.
Hiyo ni Samjo tu.
Sawa. Ila
Hiyo kaenda kuoneshwa kiaina, umeiona hii wapi unatoa hapa? Hii unataka ucheze wapi? Hii hapa si unapata gatabu hapa.
tukubadilishie.
Tukweke hapa. Hapa leke hapa. Hapa mimi ninazali nako. Kwa hiyo hapa mheshimiwa fresh, hapa fresh. Basi basi baba. Bad luck, bad luck. Kwa hiyo sisi tutaenda likizo. Kwa hiyo pre-season ya hamtuchukui hata wawili. Atuangalia kwenye ndege nafasi zipoje. Ndio hiyo hapo hiyo gamba hiyo. Wewe unajua Yanga, mimi nakwambia ukweli Chagamba, mimi wala sipepesi macho.
Katika mtu
Katika timu itakuja kutusumbua na itaendelea kutusumbua kama viongozi wangu hawatakuwa makini. Wanaenda kujifichia ligi ya manyangunyangu, si ndio tunacheza ligi maagizo zagazaga.
maigizo.
Mimi sikufichi Chagamba. Yaani kitu alichokitabiri Haji Manara mara 10 mfululizo Yanga anaenda kuchukua ligi. Chagamba, usije kushangaa kwa mwakani Yanga anaenda kuchukua tena ligi.
Ngoja hivyo
Kwa sababu Chagamba ukisema manyangunyangu maana yake wanachokifanya Yanga wanakijua. Chagamba, kwa nini unashindwa kuruka? Chagamba, wewe unaposema Tuna tetesi za upangaji wa matokeo, si ndio? Kuna mtu alijitokeza alikuwa na ushahidi.
Akasema jamani, mimi siombi msamaha.
Ehe, haya, kuna ishu za dawa, si ndio? Kuna mtu tayari kashathibitisha. Kwa nini hao tusiruke nao?
Nikaanza nao.
Alafu wote ni watu wakubwa, wote wana vyeti vya uchambuzi na wote wameajiriwa kwenye taasisi kubwa, maana yake wanajitosheleza. Chukua huyu, chukua huyu, twendeni.
Miraji,
Lakini wamekaa kimya, wanaweka mbali. Sasa Chagamba, sisi tukisema nyinyi mnajitafuta sehemu pa kujifichia, kwa sababu ushahidi upo.
Kwa viongozi wako watafuta pa kujifichia.
Sasa Chagamba kama manyangunyangu mtu yaani mtu tayari kashakwambia manyangunyangu anayajua na yupo tayari kwa lolote.
Ushahidi anao.
Na anakwambia ndo mpira unaenda kubadilika tena. Tena yule mwamba kuonesha kama yeye ana nguvu, ndio anakwambia ndio mabadiliko ya mpira yeye ndo anaenda kuyafanya. Yaani alikuwa anasubiri ifanywe su Afu ile jipu alikamue mwenyewe.
abutue. Sawa Miraji. Sasa
haya, mwingine akajitokeza hapa. Mambo ya kathibitisha. Si ndio unachukua? Haya jamani.
Nyie wawili mkatuonyeshe.
Kama Miraji mara moja, kama mimi, yani mimi kama ndo mimi naomba saa ingine labda nilikuwa na pressure matokeo. Unajua? Lakini wale wana pressure nini? Twende. Twende. Lakini viongozi wanaweka mbali. Sasa Chagamba atafuti sehemu pa kujifichia.
Sawa, ila Nasoro ameshangaa sana hizi adhabu.
Nasoro hajashangaa.
Ameshangaa.
Nasoro anashangaa tumeenda kutumia jumba la dhahabu afu hajapata pointi 3 au 1. Yaani kama wapo nje ya malengo, lakini wapo ndani ya malengo. Fulana leo utaziona za jumba la dhahabu. Na chini wanakwambia 100 tumekamilisha.
Bili ya
fulana leo jumba la dhahabu.
Inaandikwa bili ya jumba la dhahabu part 2.
100 tushalipa.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.